Tuelekee kaunti namba 31 ambapo wafanyabiashara huko Nanyuki wamefanya kikao na idara ya usalama katika kaunti ya Laikipia ili kujadili jinsi biashara zao zitakavyolindwa wakati wa maandamano. Hii ni kufuatia hasara kubwa waliopata wakati wa maandamano ya wiki iliyopita ambapo maduka kadhaa yalivunjwa na mali ya mamilioni ya pesa kuharibiwa.
Mji wa Nanyuki ni miongoni mwa miji iliyotikiswa na maandamano ya Juni 25. Biashara ziliathirika kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya wafanyabiashara wakilazimika kufunga maduka yao baada ya kuporwa na kuachwa wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Wafanyabiashara sasa wanadai haki na usalama wakati wa maandamano yatakayofanyika mjini nyakati za usoni.
Hasara ni kama ya 10,000 na milioni 10 na kitu ile iliingia, lakini hatungekuwa na la kufanya kwa sababu hii maandamano kutoka asubuhi mpaka saa 8 ilikuwa sawa. Vijana walikuwa wakizunguka na hata kile kitu walikuwa wakiitisha tu ni maji, na in fact watu wa biashara walikuwa wakiwapea maji. Ikifika saa 9 tauni ikageuka na ikawa sasa ni vita.
Haja kubwa ya mkutano wa leo ni kushirikiana na business community na county na askari kuangalia vile biashara za walio Nanyuki na Laikipia in general venye watakuwa na security.
Wanabiashara hawa wanakiri kwamba wanaheshimu haki za waandamanaji, ingawaje maandamano haya yamekuwa yakiingiliwa na wahuni.
Maandamano ni right ya wana Gen Z. Hatusupport vitu kama abductions, tuko against hizo vitu na ni haki yao kuandamana, lakini tunasema after wameandamana, kuna goons wanaingia katikati yao, wanaingia wanaharibu town yetu Nanyuki.
Sasa wanapendekeza wote watakaotaka kuandamana wajuane kabla ya maandamano na wawe na umoja ili kuzuia kuingiliwa na wezi.
Imekuwa bayana ya kwamba ujumbe kwa vijana wetu ni kwamba naam, maandamano ni haki yao kisheria, lakini kuna watu ambao wanaingilia ambao si watu waandamanaji, ni wezi, na kwa hivyo ni wajibu wetu, serikali ifanye wajibu wao, sisi kama wanabiashara tufanye wajibu wetu, na serikali imetukumbusha ya kwamba hatuwezi kuchukua mikononi mwetu sheria.
Kamishna wa kaunti ya Laikipia Onesmus Chadha ametoa hakikisho kwa wafanyabiashara kwamba maafisa wa usalama watafanya kila jitihada kulinda mali yao.
Wafanyabiashara wote katika kaunti ya Laikipia ni kwamba sisi kama County Security Team na pamoja na vitengo zote za serikali katika kaunti mzima tumeweza kukaa chini, tutajadiliana na tunataka kuhakikishia wananchi kwamba sisi tutalinda mali yao kwa vyovyote vile, na ule ambaye anataka kujitokeza kuja kuharibu mali ya wafanyabiashara na wananchi atapambana na mkono wa sheria.
Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.
Turejee hapa Nairobi studioni, mie nipate fursa ya kupumua kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.